Leo siku yao muhimu bwana.
Siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Wewe ongeza. Kukata, usikate kwanza. Naomba tusimame sote jamani. Studio, hebu shikilia kidogo. Hesabu mpaka tatu. Na moja kwa moja tutashusha mkasi wetu na tutakwenda kukata. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele jamani. Basi kwa heshima na taadhima kubwa nitaomba msafara mwingine ubaki kama ulivyo. Watakuja wao peke yao. Watakuja wao peke yao. Hata mimi nataka niwaone. Studio, weka wimbo wakati wanakuja. Basi tutadumu kusimama hadi watakapofika mbele jamani. Kazi yako moja. Wewe.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi
Ndoa ni yao lakini furaha ni ya wote.
leo hii na hapa tulipo, ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii, na hapa tulipo, ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Hao ni mmoja. Hesabu ngumu sana kutambua hiyo. Ongeza. Pandisha.
Haikuwa rahisi tufike. Wamependeza wale,
Waliopendeza wako huku.
Mungu ni mwema, amewafikisha.
Amewafikisha.
Hebu panda pole bi harusi, leo siku yako, hatua kwa maringo yote, umebarikiwa.
Ndoa ijengwi na mashosi, weka kando. Ndoa inajengwa na Mungu. Asante studio. Asante studio. Wakati wanachukua nafasi zao, naomba niletee mabreakers kwa wimbo wa wakati huo msafara wa wazazi wa bwana harusi mkiwa mnajiandaa mahali mlipoketi, tutainuliwa kwa wimbo kwa marching service.
Uzao wa tumbo lao wa nchi na wanyama waingiapo watokapo mjini hata mashambani, bariki
Tutaketi mahali hapa, wazazi wa bwana harusi tutakuja hapa. Wewe
wape upendo, rehema zako, wape uvumilivu, wakutumaini tu afya
wewe nama ni mwendo wa kubariki tu leo. Wewe
umesababisha hakuna wa kulaumu. Bariki ndoa hii, bariki, bariki uzao wa tumbo lao, wa nchi na wanyama wao, waingiapo watokapo, mjini hata mashambani, bariki hata jambo lao, hazina zako nzuri.
wewe, basi niombe tuongeze hatua kidogo vijana. Namna hiyo. Wakati wa studio kinibalansia sauti ngapi? Wewe una
Wape upendo, rehema zako, wape uvumilivu, wakutumaini tu, afya hekima,
Kama mwendo wa wakoma ulikuwa huu.
Unadhani watu warefu ndo wanajua turubai? Hata wafupi wanajua.
Hatari sana.
Namna hiyo.
Mungu akiwa upande wako hakuna aliye juu yako. Je, unapata ujasiri wa kukanyaga taratibu namna hiyo? Wewe kishindo. Bwana, mpo vizuri. Mpo vizuri kama kishindo cha wakoma. Hatari sana. Wewe. Asante studio. Jamani, makofi na vigelegele vingi kwao.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Jamani, kawaida mtu akikusalimu jibu salamu. Mtu akikusalimu jibu salamu. Wewe. Mtu akikusalimu jibu salamu.
Namna hiyo.
Jamani, wazazi wa bi harusi na msafara wote, nataka nisikie vigelegele vyenu wakati mnaingia ukumbini. Wow. Wewe. MC Manyama, mambo ni mazuri hatari.
Now, mambo ni moto. Mambo ni fire.
Hawa ni wazazi wa bi harusi wanaingia kwa kishindo, sio tu kuingia, wakiwa na vibe lao makini sana.
Wanaingia na wanapunga mikono, ishara ya upendo pia.
Wewe leo ni leo, asemaye kesho utajaza.
Na.
Madam Vero huko vizuri.
Bwana ni mashauri ya neno la Mungu tumepokea tangu tukiwa kanisani. Kwa sababu ni usiku wa sherehe, naomba tumkaribishe Bwana kwa njia ya sala na kisha tuendelee. Tusimame tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali palipotukuka, heshima, utukufu na adhama ni vyako, jina lako litukuzwe sana. Wewe ulikuwa na maharusi wetu tangu siku ya kwanza wanapata wazo la kujenga familia, na umewaongoza katika safari yao ya mahusiano ya uchumba. Wakati fulani walipopitia changamoto, walipokata tamaa, walipiga magoti na kukuita na wewe ukaitika, jina lako litukuzwe sana. Wakati fulani walipoona mito ikiwa inaelekea kuwagharikisha, walipoona moto unawaka, uliwatia moyo na kuambia kwamba msiogope, moto hautawateketeza wala mto hautawagharikisha. Nao wamevuka salama, jina lako na litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya kuwaunganisha kwenye ndoa takatifu siku ya leo. Na sasa tunaungana nao tukiwa mahala hapa, tunahitaji kushirikiana kuwapongeza, lakini zaidi sana kukushukuru kwa mwongozi yao katika maisha yao. Hivyo Yesu, kuanzia mwanzo wa sherehe hii tunakualika, kama ambavyo umetuagiza kwa neno lako ya kwamba tunywapo au tulapo au tutendapo neno lolote tutende sawasawa na utukufu wako. Tunaomba Bwana ukatukumbushe neno hilo. Tutakapokuwa tukisherekea, tutakapokuwa tukiimba, tutakapokuwa tukishangilia, tukifurahi kwa pamoja, tukumbuke ya kwamba Bwana upo katikati yetu. Hivyo Yehova, ninakusihi kila jambo litakalotendeka hapa likarudishe utukufu mikononi mwako. Ikiwa shetani ana mpango wowote wa kuleta tatizo lolote katika sherehe hii, tunamkemea kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu wako ukatamalaki kuanzia sasa na hata mwisho. Kama tulivyoanza na wewe, tumalize na wewe kwa amani, na jina lako litatukuzwa sana. Tunaomba kwa imani kwa jina la Kristo Yesu, amina.
Sherehe yetu. Mwenyekiti tafadhali, karibu sana studio, mlete taratibu.
Wazazi wako pale, marafiki wako pale,
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sherehe safi. Jamani, wana sherehe, karibuni sana katika sherehe ya vijana wetu waliotuheshimisha kwa namna hii. Niwakaribishe upande wa bwana harusi. Karibuni sana, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Lakini niwakaribishe.
Mengi na vigelegele kwa mwenyekiti wa sherehe. Na sasa nina ujasiri Wa kuiendea hatua nyingine baada ya neno la ufunguzi kutoka kwa mwenyekiti wetu wa maandalizi ya tukio hili la leo. Utakuwa ukiendelea katika tukio hili la leo. Sasa itakuwa ni vyema pia tukitambuana na kuwatambua walioketi pamoja nasi, lakini pia kutambulisha baadhi ya watu ambao wameambatana nao katika tukio makini sana la siku ya leo. Naomba nimlete bwana harusi kwenu ili aweze kutambulisha watu wanaomwangukia kwa nafasi yake. Karibu sana.
Nililemewa sana na kuona Mungu ameshaniacha, ndipo nikakumbuka kisa msalaba, pendo lake la ajabu, mtetezi. Haleluya. Nina furaha sana kwa ajili ya uwepo wenu ndugu zangu, ninyi nyote mliofika mahali hapa. Hebu tupungiane mkono namna hii, maana yumkini nisingeonekana, lakini kwa sababu waligundua wakaweka mwanga unaotosha. Haleluya. Nimesimamishwa ili nizungumze machache kwa ajili ya kujitambulisha. Wale ambao hamnifahamu kwa majina, ninaitwa Mwalimu Silu Charles Nyabinyiri, ndivyo ninavyotambulika kwa majina yangu hayo. Katikati yetu hapa leo ni mimi sio mmoja tena. Haleluya. Watu wa Emau walizoea kuniita Mwanachale, leo naitwa Mwana Monica. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Zamani nilikuwa najulikana kama Mwana Chale kwa sababu nilikuwa sina mke. Sasa nina mke ambaye hawezi akaita jina la baba mkwe, lazima aite jina la mama yake, mama mkwe. Kwa hiyo mimi ni Mwana Monica kuanzia leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimlete kwenu huyu mama. Alinisafirisha milima mingi sana na hatimaye leo tumefanikiwa. Mungu atukuzwe sana. Namleta kwenu mke wangu kipenzi, Madam Peace Tabaro Morand. Hebu simama kidogo wapungie mkono. Bwana asifiwe. Si mnaona? Kwani mpaka muambiwe? Kaa mpenzi, kaa. Bwana asifiwe. Ninapenda kuwaleta kwenu wazazi wangu ambao wako hapa. Nitaanza na aliyekuja kwa niaba ya baba yangu mzazi. Baba yangu Danieli, unaweza ukasimama upunge mkono. Asante sana. Na hata ninyi sisi si haba, lakini ninaye mama yangu mzazi kipenzi, Mama Soni Malangwa Kakila. Mama, simama wapungie mkono. Amina, naendelea vizuri, jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Lakini sambamba na hao yuko ambaye ni bibi yangu ambaye ni mama yake na baba aliyekaa. Hebu bibi yangu simama wapungie mkono. Bwana asifiwe. Ninaye jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi walimu tuna matatizo ya kutaka kusikia sikia. Nisikilize tu niwaambie. Bwana asifiwe. Ninaye baba yangu mdogo mwingine anaitwa John. Mwalimu John, tafadhali simama upungie. Asifiwe. Mama ambaye ni mke wa mjomba wangu, Mama Lamek, simama wapungie. Asifiwe. Ninaye baba yangu mdogo mwingine ambaye wameoa familia moja na baba yangu mzazi. Baba yangu, naomba usimame vizuri. Huyo ni ndugu yangu. Wadogo zangu, ninao wadogo zangu, ninaye mdogo wangu wa kiume anayenifuata kwa mara ya kwanza kabisa, anayekuja nyuma yangu anaitwa Selemani Joseph. Naweza sifiwe. Bila shaka hata angeendelea tu kukaa akapunga mkono mngemuona. Haleluya. Shangazi wa familia yangu anaitwa Madam Joyce, simama. Huyo ni dada yangu mdogo. Hao ni naye.
Shemeji yangu, nina shemeji zangu hapa kama watatu, lakini nitambue basi uwepo wa Mama Glory. Mama Glory ni shemeji yangu, simama wapungie mkono. Chimbuko la Eden Family lilianzia hapa hapa Chato Sekondari, na mimi nilikuwa miongoni mwa wahitimu waliohitimu kidato cha sita katika shule hii hii ya Chato mwaka 2015. Familia ya Eden, tafadhali msimame. Wangu wangu, Bwana asifiwe, katika shule ya Emau. Lakini pia wameambatana na mwalimu staff mate mwenzangu wa kipindi hicho, Mwalimu Jackson Katima, simama. Ninaomba nitambue uwepo wa wazazi wangu wa kipindi nilipokuwa nikisoma hapa, familia ya Bwana Daudi Mjule, naomba msimame. Bwana asifiwe. Msimame hivyo hivyo, halafu Mama Glory simama. Familia hizi mbili, niwaambie tu wazazi wangu, katika kutokuwepo kwenu hawa ndio walisimama badala yenu. Bwana asifiwe sana. Hawa ndio wamenisimamia nikiwa nasoma katika shule ya Chato Sekondari, katika nikiwa kidato cha simama. Huyu bwana wakati fulani akiwa naoa nilikuwa katibu wa sherehe yake. Bwana asifiwe mgangaji. Haleluya. Kwa hiyo Charles Mgangaji, anaitwa Siru Charles. Sasa wanapenda kuniita kijana wake. Bwana akubariki sana. Asante sana. Huyu na pamoja na bibi harusi wake Madam Face, simama. Jamani, si tunaona hii familia imependeza. Bwana awabariki sana. Naomba mketi. Sambamba na hao, ninaomba Mama Mfungo, simama. Mama Mfungo amekuwa mfariji wangu katika nyakati za taabu. Huyu mama basi tumetoka naye mbali. Mama yangu mzazi, unaweza kumtazama huyu kukuona. Haleluya. Amina. Naomba uketi. Pamoja na hao wako ndugu zangu wengine kutoka shule za Emau, watumishi kutoka shule za Emau, tafadhali simameni. Barikiwe sana, wakiongozwa na meneja wenzangu kutoka kwaya ya Kanisa la Muungano, simameni. Wimbo wangu ule huenda ningeimba. Sabato Emau, simameni kwa umoja wenu. Simameni kwa umoja wenu mkiongozwa na shemasi mkuu wa kike. Bwana hebu fanya hivyo shemeji yangu, lakini kwa lugha ya kule karibu na mpakani tunaita ni mkodomi. Bwana akubariki sana. Basi bila kusahau wote mliofika hapa, ninapenda kuwakaribisha sasa muelewe ya hii mpya. Bwana asifiwe. Bila kuwasahau hawa ndugu waliotusindikiza mamets, wote msimame kwa umoja wenu, tupungie mkono. Mbarikiwe sana. Basi kwa nafasi hiyo, kwa sababu leo ni sehemu ya kufahamiana, ndio ndugu niliotambulisha. Bwana akubariki sana.
Asante sana jamani, makofi na vigeregere vingi kwake. Wenyewe mmeona sauti imekaa kibwana harusi harusi hivi. Mambo ni mazuri hatari. Basi bi harusi pia karibu uweze kututambulishia watu wa nasaba yako. Karibu sana.
Jamani, kwa sababu huyu ni malkia, wacha nimshikie maiki azungumze. Bwana asifiwe. Hivi vitu havijirudii. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umependeza. Tunawashukuru sana kwa ujio wenu. Kwa majina naitwa Peace Morand. Nipende kumtambulisha mume wangu kwa leo, kuanzia leo. Huyu ndiye mume wangu kipenzi.
Jamani, simseme amina.
Au mna wivu? Asante. Naomba
Jamani, ni kwamba kuanzia leo ndipo amekuwa mume wake. Kwa hiyo usiwe na tashwishi. Kama umeelewa vizuri kama mimi, vigelegele vingi tafadhali. Mambo ni mazuri. Ndio.
Mume wako wa leo mama, karibu sana.
Naomba niwatambulishe mabesti zangu wasimame wapungie mkono. Amina. Niwatambulishe mabraida zangu wote walioniunga mkono, msimame mpungie mkono.
Wow.
Amina. Niwatambulishe kwenu mamangu kipenzi aliyefika hapa kwa ajili yangu,
Mama, mama huyo.
akiambatana na shangazi aliyesimama.
Mama, mama, wow.
Wote msimame kwa pamoja.
Jamani, hamuungi mkono?
Wajomba zangu wakiongozwa na mjomba Umoja wasimame watupungie mkono, bila kuwasahau majirani zangu kutoka Kaumo, naomba niwatambue.
Watu wa mao, makofi na vigelegele kwao jamani.
Kutoka Muungano tulipokuwa tunakaa mwanzo. Naomba nimtambue bibi yangu kipenzi ambaye hatuna wivu na babu yangu.
Bibi na
Asante kwa shule za Emau, nawapenda
watumishi wa shule za Emau.
tukiwa kazini. Naomba niwatambue washiriki wenzangu kutoka kanisa la Muungano.
Watu wao
Amina.
wapo.
Ipo kwaya yangu pendwa kutoka Emau SDA.
Emau SDA nje hapo.
Naomba nimewaacha ndugu zangu ambao ni kaka zangu, dada zangu.
Na wadogo zako.
Nimewaacha kwa kusudi wasimame kwa upekee wao.
Ndio. Wow, watu wa pekee. Wow, jamani, makofi na vigelegele kwao.
Na wengine watasimama.
Hizo mabegi ya zawadi, yuko vizuri Meriki.
Rodi, wapungie mkono.
Wow, yupo naye.
Meliki ndio huyo mdogo wangu.
Mmefanana mama.
Anet simama.
Aneti tafadhali. Wow.
Pata.
Basi karibu sana.
Basi naomba niwakaribishe wote. Karibuni sana, tumefurahi sana kuwaona.
Amen.
Umetuheshimu sana. Naomba nitambue uwepo wa macho na aliyenifanya nifanane hivi nilivyo sasa hivi.
Baada ya ndoa, twende kanisani pamoja
Namna hiyo. Upande huu baadaye mtatafuta zawadi, mtawatafutia zawadi. Mnajiongeza sana kwa vigelegele. Hebu piga vigelegele hapa upande huu. Namna hiyo, nyie siwaambii, mnaonekana kuwa muwezi. Upande huu vigelegele kidogo. Kule kuna wazee.
Tucheke kidogo tubebishane
Upande
Mwambie na jirani ajipange, harusi inakuja, aje alete na zawadi. Kuna marafiki watakuja, tena watapendeza, wakinishangilia mimi.
na.
Kama tulivyokuja sisi, iwekwe kwenye meza na uchukue nafasi yake kama kawaida.
Kidogo tubebishane,
Wewe.
mpenzi ukiwa safari nitakumisi. Baada ya ndoa baby, maelewano.
Asante studio, kamata kidogo. Kamata kidogo studio. Tu. Wow, jamani, makofi na vigelegele vingi tafadhali. Wow. Basi matroni, endelee na utaratibu mahali hapo.
Matron, endelea na utaratibu. Ikate hiyo keki. Jamani, usijali, bibi harusi hapo kinywani atafika vizuri tu. Msifikiri kwamba atapanda kwenye meza, ni mrefu sana. Yuko vizuri, wamezingatia kimo. Wow.
Bwana harusi ana bendi kidogo, engo fulani hivi ambayo inaweza ikapokea keki bila shida.
Jamani, makofi na vigelegele vingi tafadhali. Wow, wow, just wow. Mambo ni mazuri hatari. Basi mabesti nao. Naomba na nyie pia muweze kulishana keki. Hiyo ni ishara ya upendo. Kule nchini Brazil, ili mtu uonyeshe unampenda na kumkubali sana, wanatumia keki kama njia ya kutambulisha upendo wako kwa mtu. Kwa hiyo ukipata fursa ya kulishwa keki na mtu wa Brazil, yeye ni kwamba anakuheshimu, anakupenda na anakujali na kukupa thamani kama mtu wa maana katika maisha. Na ndio maana tunakula keki. Si matambiko, ila tu ni ishara ya upendo na kumkubali mtu.
Siku ya harusi, harusi nzuri ni leo. Eti siku ile ni leo. Kweli ni leo. Siku ya harusi, harusi nzuri ni leo. Imefika, imefika. Ni
Jamani, makofi kwa makofi na vigelegele tafadhali.
Na
Okay, studio kamata kidogo. Naomba nitoe utaratibu huu kwa sababu pia muda wetu sio rafiki sana. Ningetamani bibi harusi aje huku wakati bwana harusi aki. Ni siku yako, ringa baba kidogo. MC, mambo yako vizuri hatari.
na mambo ni moto,
Watu wamependeza.
watu wamependeza, wamevunja kabati,
Wamependeza. Yeah. Hiyo keki ni bibi harusi anapeleka ukweni.
ndio
Lakini pia bwana harusi naye yuko kwenye mjongeo kupeleka keki ukweni kwake.
kupeleka keki namna hiyo. Naona wazazi kutoka pande zote mbili wanatengeneza mazingira namna ya kupokea keki, wanasimama kwa ishara ya upendo
Yeah. Ishara ya kukubali na kupokea. Wewe.
namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Wewe. Wakati wa watu waliendelea kuikatakata keki katika vipande vidogo vidogo.
Wakati huo spidi iongezwe kidogo, naomba spidi iongezwe kidogo, maana tuko nje ya muda. Namna hiyo. Na barikiwe sana.
Kwa ajili yetu, wacha tulinde. Namshukuru Mungu kwa upendo wenu, wacha tudeke na vigele.
Nilivyotangulia kusema, wenye zawadi za mizigo tuweke tayari zawadi zetu zikae karibu, ili tutakapokuwa tukiitwa chapu kidogo na kwa haraka, pasina kupoteza wakati, tutakuwa tukikamilisha zoezi letu kwa wakati wake. Studio, naomba uniwekee wimbo wakati huo utaratibu mwingine nikiuleta hewani sasa hivi. Na watu ni tafadhali sana tuwasiliane wakati tunakwenda katika hatua nyingine.
Na
Kuna namna ya kutamka jina.
ndio
Wewe ni Manyama ila kitaalamu. Naitwa Mama Mchungaji Sabato wa Bea. Yeye amesema mmependeza, lakini pia anawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni kutoka inbox. Unaweza ukawa ni wakati wako sasa. Wote waliopata bahati ya kugonga cheers na MC.
na
Ndio.
ninamuona Mwalimu Jefta akiwa na calculate distance kutoka kwake kwenda kwa bwana harusi, huku akiwa anaenda taratibu kwa kutumia formula ya matrix.
Hatari.
Uko vizuri madam. Uishi milele. MC, katikati ya umati nimemtambua Mwalimu Mjure.
Naam. Nimemwona pia mwalimu wangu aliyekuwa mlezi wangu wa chama cha ASA nilipokuwa Chato Sekondari, madamu wangu
Yuko vizuri. Naam. Ndio. Wow, Madam Happiness.
akiwa anaenda kugonga cha
Furahi, maana sio rahisi
wewe machi unavyojua sio
Gonga cheers. Wow.
mwalimu.
Wow. Pana shapata wangu.
Naam, naam,
Ambao hatuko single, tuna haki miliki ya wimbo huu. Kama wewe uko single, unaruhusiwa kuimba kimoyomoyo, sauti isitoke. We, te, te, ah, wewe, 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 wewe,
naam.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku
wewe, wewe,
Katikati ya umati,
yetu.
wewe.
ndugu Mwendwa, katikati ya umati nimemwona Mrs.
Naam.
Barnaba.
Mrs. Barnaba.
Naam,
Mrs. Barnaba.
na ndio
Kitambi manager. Yuko vizuri.
akiwa anauchukua, lakini pia yuko nyuma akiwa anauchukua machi, sijajua ni ya wapi, kitaalamu inaitwaje hiyo nyingine.
Wow. Wewe. Hii kitaalamu.
Muyunga inatakiwa aanzishe darasa la kufundisha watu namna ya kumachi.
Yeye anasema haigilizi.
Haingilii, ana matching yake tofauti na watu wote.
Anakanyaga yake. Hiyo inaitwa maybe here here. Inaitwa maybe here here.
Na.
Wamekuya.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa, tushaongea tukakikabidhi kwa Mungu, hata baada ya ndoa baby.
Tafadhali. Ni siku ya Jumapili tulivu sana kama mume na mke. Ikiwa kama una mme, ikiwa kama una mke, wewe sema tu kimoyomoyo wako anakuya. Basi naomba tufungulia uwanja wetu kwa kutoa zawadi, na wakati huo mtu aliyejiandaa kutoa nasaha upande wa familia ya bwana harusi atajongea moja kwa moja kukutana nami ili apate kisemeo na atatoa nasaha kwa niaba ya familia ya bwana harusi. Na
Asifiwe. Uhuru wa Yesu. Asanteni. Kuja kumpa nasaha huyu kijana amtunze mke wake ziada. Babake mzazi amenituma, ameniambia nije nimpe zawadi. Kijana wake amemwandalia ng'ombe jike.
wow, sio tu ng'ombe jike likabiane. Karibu baba.
Pamoja na hayo, na mimi kama mwakilishi wake mdogo wake, nina kizawadi kidogo nimetembea nacho. Napenda niwazawadie wanangu
Ndio.
ka 50,000 hapa.
Ila jambo moja nimegundua kutoka kwa baba. Baba, itika tu baba, baba.
Naam.
Baba huyo, baba, baba huyo. Baba uko vizuri. Baba amesema hapo nika 50,000. Wewe na mimi ni mashahidi. Kakatoka kwenye mfuko wa shati. Kumaanisha kweli nika. Kwa hiyo bado kuna maburungutu yanakuja. Hebu makofi na vigelegele kwa baba. Studio, hebu weka muziki kidogo kwa ajili ya baba. Yuko vizuri. Wewe.
Aya, mimi cha kuongezea, nataka baba watoto nimtoe aibu.
Ndio.
Nitakachotoa Ndio hicho hicho ni zawadi ya wanangu, wamefanya la maana.
Ni kweli mama.
Maana huyu mwanangu wa kiume hakutaka kufanya maajabu kwa huyu msichana.
Wow. Jamani, makofi na vigeregere kwa mama. Wewe, kuna wajanja wanaishi Bariadi. Wewe.
Angeanzia kumuiba kwanza, mambo mengine yakafuatia.
Alafu ndo akaja akakamilisha. Ndiyo mama.
Mimi nashukuru kwa ukuu wa Bwana,
Amemheshimu binti kwanza.
nitatoa nilicho nacho.
Mama. Mmoja. Mama anasema MC kuwa makini uhesabu. 2, 3, riaza. 4, riaza. 5, riaza. 6, riaza. 7, riaza. 8, riaza. Nilijua tu mnahesabu. 10. Jamani, huyo ni mama. Baba.
Cha kuongezea, nina wazazi wenzangu watafunika hapo.
Ndio. Naomba kidogo niwasiliane na baba.
Wengine watakuwa na wanatuongezea.
Wanafamilia wengine. Wanafamilia wengine, karibu sana. Mko vizuri? Ukitoka hapo utanidai soda ya Pepsi ila uje na buku mbili. Asante sana. Hebu naomba kwanza nimuone Mwalimu Jackson Katima. Mtu wa maana kabisa wewe.
Mwendwa, wakati wakitoa zawadi wanatakiwa wazingatie kijana wao ndo anaanza maisha.
Naam, naam.
Kama alikuwa na godoro ilikuwa na kulalia peke yake.
Ndio.
Mpeni maisha kijana.
Yaani sisi hata kama tukimalizia kwenu tu tukatawanyika, basi inatosha. Yaani inatosha.
Hela iliyoko hapa hainunui godoro wala kitanda.
Bado mbali sana.
Atalala wapi leo bibi harusi? Hebu
Hapa kwa kuambia tu tuna kama 180. Tuna 180,000 tu. Hebu Katima sogea afanye maajabu. Wewe ni mtu wa maana kabisa.
na
Anaitwa Mwalimu Jackson Katima. Hata mwendo wake ni wa kiwalimu zaidi. Nzuri. Hata mimi nakuona. Hivi mwalimu umeshaoa kweli? Bado. Ndio hivyo, yani ukiwa single jibu lazima liwe la kudownload. Ila aliyeoa ana ujasiri. Unafikiri siri ukimwambia aseme sasa hivi PC yake iko hapo atashangaa shangaa. Tena hata asemi atasota tu. Bana, Sakatima unataka usemaje? Tunataka tufanye jambo.
Mwendwa, Mwalimu Katima huwa sio mwongeaji sana, ni mtu wa vitendo.
Naam, naam. Ni mtu wa vitendo.
Ingia mfukoni mwalimu, ufanye jambo.
Sasa Sakatima, hapo tulipo tuna 180,000.
Sio mwalimu tu, ni mwalimu wa serikali. Naam.
Na hii ni wazazi wa bwana harusi. Mimi nataka nione wewe kwenye hii 180,000 unaweka nini tena kusupport? Maana sisi lengo letu tu tufikishe 300,000.
Naam, twende.
Kwa hiyo tumepeleza kama 120,000 tu.
Mwendwa, hesabu.
Unagusa ngapi? Mimi niko tayari kuhesabu. Sakatima karibu sana.
Naam.
Hii zawadi, aha.
Basi zawadi ya yani mimi kitendo cha kuwepo hapa ni zawadi, basi nitaongezea kiasi ambacho utakuwa nacho sitakitaja.
Kwa hiyo mwalimu utabaki kwa ajili wewe ni zawadi, utaenda kwa asili.
Asante sana.
Naam, Mwendwa.
Sakatima ametukamilishia 200,000.
Na nadhani tusiende mbali sana. Yupo mdogo wake na bwana harusi, ukimwangalia ana begi.
Ndio.
Nadhani apige hatua aje mbele afanye jambo. Ana begi.
Sasa huyo mwenye begi tumfanye wa mwisho.
Naam. Ndio.
Kuna kitu atakilia.
Sawa. Naam.
Tumpe kisemeo bwana mkubwa hapa tukanyage.
Kulingana na muda.
Chifu, tuna shilingi 200,000 tunaitafuta 300,000.
Naam, twende. Vitendo.
Tuna 200,000 tunaitafuta 300,000.
Sasa hivi ni vitendo. Sasa hivi ni vitendo. Ah, sawa.
200,000 tunaitafuta 3.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Mimi ndugu zangu ni baba yake mdogo na Silu. Mpaka hapa alipofikia kijana tumepambana vya kutosha, lakini pia nataka ni
Yes. Wow. Akina mama na vyombo mko vizuri. Wanasema binti hapa kupikia mama. Kuna ladha ya kupikia mwiko wa mti. Asiende kwa jirani kuomba kisu.
Sasa tuje wiki mbili kisu kimeshateleza. Asante sana. Basi tuna 240. Naomba sasa tumlete bwana mkubwa.
Naam.
Hebu mpe maiki kwanza tuwasiliane. Chifu, habari ya uzima wako?
Salama.
Uko vizuri?
Afadhali afadhali.
Afadhali afadhali. Sasa tusalimiane bana. Wewe ni mtu na nusu. Mbona kama mkono kangu kameishia hapo sasa?
Hii sio chotara hii.
Ndio. Ninyi ndio masalia ya Waisraeli. Wewe ukisikia Wayahudi hawakuwa na kimo kama changu. At least wewe unaweza hata ukawafikia kwenye magoti. Nyie ndio masalia ya Waisraeli sasa. Sasa unajua Waisraeli bana wana historia kubwa sana kwenye ulimwengu. Kutokana na maumbile yao waliweza hata kujenga mapiramidi yale ya Misri. Japokuwa historia wakati mwingine imenyamaza. Natumaini leo wewe hapa ujengi piramidi, ila utajenga mapiramidi. Tulikuwa tunaitafuta 300,000 kwa watu waliokuwepo, lakini hata haijafika. Tuna 240 tu, sio 240, 240 tu.
Kwa hiyo imesalia shilingi ngapi hapo?
Hapo tu tunapeleza shilingi 60,000.
Ulikuwa unasemaje?
Hiyo 60,000 kwa ajili ya watu walioshindwa kuifikisha hii. Tuitafute kwao, ama una jambo la kusema?
Hesabu ndogo hiyo. Ngoja niizibe.
Uizibe alafu tuendelee.
Si 300,000 tu.
Ndio.
Kwa hiyo 300,000 tunaenda kukaa, sawa?
Hapana. Kwa watu waliosalia walioshindwa kuifikisha. Na ndio maana nikasema wewe tuna kazi yetu maalum, uwe wa mwisho.
Hamna. Hapo 300,000.
Ndio.
Wajazishie wenyewe.
Wajaze wenyewe.
Wajazishie.
Aise wazee.
Maana hesabu itaharibika hapo.
Tumerudishwa uwanjani.
Wajazishie wenyewe.
Tunatafuta 60,000. Studio.
Hiyo sio hesabu yangu hiyo.
Naomba tafadhali tutoe, tuondoe hizi zilizomo humu. Tunatafuta 60,000 sasa.
Hamna. Wajazishie hizo.
Hizi
Wenyewe.
Haina neno. Basi sakasima hili gurudumu linatuanzia tena upya. Tafadhali. Amen, amen. Jamani, hakuna watu ninaowaheshimu sana kama Msukuma. Msukuma huwa ana kauli yake ya ndo tabu. Ila ukisikia amesema yeye na roro ile tabu. Heshimu sana hilo wazo lake. Aena roro na ona tabu. Kwa hiyo na mimi kwa heshima kubwa sana, basi naomba tuonge, tutete na bwana mkubwa. Naomba mpe kisemeo bwana mkubwa tuwasiliane. Tumepeleza 54 kufikisha 300 net. Sasa wazee kwa kweli wamesema imeshindikana. Basi wakati huo Samjule na familia wakiwa wanajiandaa.
Hesabu, hesabu, hesabu.
Mimi na hesabu moja liaza. 2. 3.
Tatu. Ewa.
4.
Nne. Ewa. Tano.
5. Vipi?
Ngoja nihesabu kwanza nauli.
Nauli imo. Nauli imo. Imo. Basi humu ukiweka mkono mmoja wa nguvu. Jamani, makofi na vigelegele kwake.
Na Mwendwa, hiyo ni zawadi ambayo
Naam, naam. Bwana mkubwa, niliona kwa kweli umejitahidi. Pokea maua yako. Umepokea. Basi tafadhali sana studio, naomba wapatie mziki wakati wanapita kusalimia maharusi na kupata picha wakati tunarejea.
Mimi ni mdogo wake na Mwalimu Silu na ni dada wa pekee katika familia. Ili watatu. Amen.
Amen.
Nina zawadi ndogo sana hapa kuonyesha kwamba ninawapenda, ninawajali wifi yangu. Kaka nimemletea hapa. Hawezi akawa anaenda kanisani. Leo amependeza sana, alafu kesho namkuta kwenye gangulo, si ndio? Nimemletea kitambaa cha suti hapa, akipokea kwa mikono miwili.
Wow, kaka na suti.
Ukawe mtindo wa maisha. Hilo ndilo vazi la watu waliooa, suti.
Lakini vile vile wifi yangu yumkini alikuwa hafungi kitenge, lakini licha na kufunga vitenge lazima kuonyesha upendo kwamba aendelee kupendeza kama ambavyo tulimkuta. Na yeye nimemletea pisi tatu hapa za waksi.
Wow.
Barikiwe na Bwana.
Asante. Sasa umeisha kwani? Ndio umeisha hapo? Hivi kweli kabisa unataka tu 20 ya mashoto. Wewe umependeza hivi 20,000 tu iwe kesi.
Na fanya jambo hapo.
Umependeza. Mimi ni sehemu ya familia hii hapa. Mimi ni sehemu ya familia hii, nimekuwa kama mlezi kwako. Kwa siku ya leo sisi hatutakuwa na mengi. Umekabidhiwa mwenga, tunaomba upokee mlee katika maadili tuliyozoea kukuona. Kijana mwadilifu, kijana anayempenda Mungu, kijana anayejua kutumika katika familia. Bwana watangulie, tunawatakia kila la heri.
Amina.
Wanatoa zawadi. Hiyo zawadi inaitwa T-set. T-set. Hiyo zawadi imekamilika kwa mjibu wa maandalizi ya mlo wa asubuhi. Iko vizuri, umezoea dinner set.
Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana kaka. Sisi tunakunywa maji ya kuchemsha. Sasa wifi yangu nimekuletea ndoo na yako. Kaka yangu nisisikia anaumwa madonda ya tumbo. Chemsha maji kwa muda mwafaka yapoze. Nina hilo, nawapenda sana. Muda naona umeniacha.
Ile ni family mkijiandaa. Naomba dada wa walete familia ya bi harusi tafadhali. Bi harusi kutoka Muungano wakijiandaa, baada ya wao Eden Family wakae tayari. Baada ya Eden Family, familia ya mchungaji Sabato wa Bea wana zawadi pia watakuwa wakijiandaa.
Unaruhusiwa kushangaa. Kushangaa ni bure, unaruhusiwa kushangaa namna hiyo. Unaruhusiwa kushangaa kama unaweza namna hiyo. Mwendwa kwa mara ya kwanza.
Wewe
Na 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 na
wewe wewe
na
basi tuongeze spidi tufike, ili tuendelee na utaratibu mwingine.
ongeza spidi, ongeza spidi kidogo, ongeza spidi kidogo.
Wewe
Mwendwa,
wewe
Mwendwa, familia hii unaweza kuona, naona ni kama dhahabu zimefungwa, ni kama dhahabu zimefungwa namna hiyo.
naam naam
Mwendwa, kuna zawadi inaendeshwa kama gari, ni hatari sana.
naam naam. Haya ni hatari sana. Wako vizuri studio. Studio kamata hapo.
Yesu asifiwe. Huwezi kushuka mpaka uongee na mashemeji zako ili wakupe utaratibu waweze kushusha hiyo mali walionayo. Karibu.
Hii inashuka kwa maelekezo kutoka juu. Ulishawahi kusikia neno maelekezo kutoka juu? Ndio haya. Siri inabidi ainame apokee maelekezo.
Ni vizuri kutambua kile wenzako wanachoamini. Kwa hiyo
Lakini mtu mjomba, lakini tuzoee.
nimesikia maelekezo kutoka kwa Mkodo hapa
Nitaenda kwa asili kushangaa. Ngoja sasa hivi nifunge na mimi ni mjanja na vijua.
na mimi kwa kutambua thamani ya vitu yake. Bwana asifiwe.
Wow.
Alijongea. Oh, hiyo 30 ina maelekezo maalum.
Hiyo 30 ni ya kwao.
Hiyo ni yao wabeba vyombo.
Jamani, msishangae sisi mila zetu na tamaduni zetu kama Wanyambo lazima hii issue iwepo hii.
Ndio. Amina, amina, amina.
Hii ndiyo inayofanya dada yetu aolewe kwa kukabidhiwa na kaka zake.
Wow.
Kwa kaka zake wanapokabidhi huu mti wanakuwa wamemkabidhi dada yao kwa shemeji yao.
Wow.
Vigeregere vingi vya kutosha. Sherehe safi.
Safi.
Sasa kabla sijaendelea, Mheshimiwa MC,
Naam, naam. Wow, nimeongezewa jina jingine, mtu mzima Mheshimiwa MC.
tuna hivi vitu hivi. Hivi bwana harusi anaweza akashangaa, lakini unapoingia kwenye kabila tofauti na ya kwenu lazima ukubali na uwe mpole.
Na uwe mpole. Kwa hiyo
Kwa hiyo bwana harusi koza bunyira oyera.
ndio nini sasa?
Kwamba ukienda kwenye kabila lazima na ukubali kuwa ni mwenye kabila hiyo.
Wow. Kuanzia leo wewe Silu ni Mnyambo.
Kwa hiyo hii ina maana kubwa kwetu.
Ndio kwenu.
Ina maana kubwa kwetu. Na hii haipaswi kuwa ovyo ovyo. Hii utaifunga, utaitupa sehemu mpaka hapo yenyewe utakapoisha. Sawa?
Hayo sio masharti ya kiganga, ni utaratibu wa kikabila.
Taratibu.
Zingatia neno utaratibu.
Hapa nilikuwa nachukua tena uzoefu kwa bibi. Sasa ndugu wageni waalikwa na wazazi upande wa bwana harusi, itifaki imezingatiwa.
Amen.
Naomba sasa nianze kutambulisha zawadi ambayo tumekuja nazo na kabidhi. MC, ulikuwa unashangaa hizo issue hizo.
Hii sasa hivi nafunga ni mjanja, subiri nikienda kwa
Aya, naona.
nitashangaa vizuri tu.
Sasa sisi zawadi tumefanya ishu moja, tumeziunganisha zawadi za familia nzima.
Ndio, ndio. Nyie ni watu wa maana kabisa.
Sawa? Kwa unavyoziona hapa, hawa wote walioko hapa wameweka mchango wao, na ambao wameachwa nyumbani wote wameweka mchango wao hapa, ila tumeziandika kwa kuziorodhesha.
Ndio. Hapo. Yes. Sawa sawa.
Zawadi ya kwanza ni kabati ile pale.
Ndio. Wow. Makofi na vigelegele jamani tafadhali.
Zawadi ya pili ni cherehani hii hapa.
Cherehani. Kwa hiyo unamaanisha ile suti ya Dadio haitaenda kushonwa mbali.
Ile suti ya jamaa itashonwa hapa hapa.
Hapo hapo.
Sawa.
Bana, nyie ni watu wa maana kabisa.
Zawadi inayofuata ni hotpot, zenyewe ziko kwenye box hili.
Ndio.
Wacha tu wameshana, tusifungue.
Tusifungue.
Lakini kuna sufuria, kuna blender, kuna thermos, kuna frying pan, kuna pazia, kuna vijiko. Yaani naposema hapo ni seti seti, sio kamoja kamoja.
Wow, sio kamoja kamoja. Nakuelewa sana anko.
Sawa. Nimekumbushwa na bibi eti nisome na gharama zake.
Tutachelewa.
Tachelewa, nitazijumulisha mwishoni, nitatoa hesabu.
Tutachelewa.
Sawa eh?
Sawa.
Kuna blanketi, kuna beseni, kuna jagi, kuna sinia, kuna kikunio nazi kile.
Ndio.
Sisi watu wa pwani tunakuwa na nazi, kwa hiyo lazima.
Tena mmetoka Karagwe mmekuwa watu wa pwani. Nyie ni hatari. Basi tuendelee watu wa pwani.
Haya, tuendelee. Kuna chujio,
Naja leo narudi kesho.
kuna miko, kuna visu, uma, jagi tena, bakuli, Sahani kubwa, bakuli, vikombe vya chai, jagi, glass seti, ungo.
Jamani, ni kwa ajili ya kupepetea.
Sio ile la kurukia, kupepetea. Kitambaa, suti, kitambaa tena, vitenge, piece 5, shuka. Ya.
Hilo shuka lina kazi yake maalum, sawa tu. Twende tuendelee.
Inajulikana.
Au sio?
Shuka na vitambaa vyake, mikeka. Sasa naomba niongelee pia na mkeka. Mkeka kitaalamu zaidi, anaijua binti yetu.
Kitaalamu zaidi. Ndio.
Hawezi kuolewa bila kuwa na mkeka.
Wow.
Hata huyu baba, huyu mkulima alipoenda nyumbani lazima alinunua mkeka wa kukalia. Aweza akafika akakaa kwenye mkeka wangu. Anapaswa aununue. Kuna vitambaa vinne, kuna nafaka. Kwa niaba yake naomba itangaze. Karibu.
Nasimama mbele yenu hapa kwa niaba ya Morand Ananias nikiwakilisha zawadi zake kama dadake.
Wow.
Zawadi mshangaza hajasema au dada hajasema, lakini baba ametoa 500,000 kwa ajili ya 250,000 suti ya mkulima wake na 250,000 binti yake.
Ndio. Wow, makofi na vigelegele kwa baba.
Akasema anataka wapendeze. Kwa hiyo naomba azikabidhi.
Zawadi zimefika.
Zawadi zimefika. Ila kabla hujaenda wakushukuru kwanza au uliwapa zawadi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nipende kushukuru familia ya baba mkwe Mzee Morand Ananias kwanza kwa kunipatia zawadi ya thamani kuliko vitu vyote vilivyokuja. Bwana asifiwe. Huyu mama ndiye zawadi ya pekee kuliko vitu vyote. Lakini pia kwa upekee huo siwezi kusahau, ninatambua namna ambavyo mmejitoa na kwa namna ambavyo mmeweza kuthamini familia hii mpya. Mungu awabariki sana. Tunaendelea kuwakaribisha. Tunajua ni katika nyakati ngumu, lakini mmefanya hivyo. Naelewa kinachoendelea. Mungu awabariki na aendelee kuwatia moyo. Hatutakuwa nyingi sana kwa leo. Karibuni sana katika familia mpya.
Makofi na vigelegele tafadhali jamani.
Asante sana, na sisi tumepokea shukrani yako. Lakini kama nilivyowaambia, kila kabila una utamaduni wake.
Ndio.
Naomba mtuvumilie. Hapa shangazi naye ana utamaduni anataka uenzi. Sasa naomba shangazi uendelee.
Sawa kabisa.
Karibu.
Karibu shangazi. Nataka kumchapa bwana harusi hapa.
Asante.
Umeshika mboko kabisa.
Sasa unaona nimeshika kafimbo hapa. Sisi katika mila zetu za Kinyambo unalea mtoto kwa kufanya nini?
Ndio. Kwa kuchapa.
Kwa kuchapa kiboko na kupiga.
Wewe usimnyime mtoto mapigo. Hebu tuendelee kwanza, kuna kitu hapo nataka nikisikie.
Sasa hapa akawa anamlea, familia yote inamlea kwa kuchapa na kusikiliza mambo yote.
Kwa kuchapapo.
Sasa naona kama sisi katika familia ya Ananias tumemkabidhi katika familia nyingine.
Yes.
Sasa naona aka kafimbo, naona mtoto amehama na wazazi wake na wenyewe waendelee kumlea.
Kafimbo kanahama na fimbo yake anahama nayo.
Sasa kanamaanisha haka muungano wa familia ngapi? Mbili.
Mbili. Yes.
Alikuwa anaishi katika familia moja ya Ananias, Morand Ananias. Sasa ameingia katika familia nyingine. Sasa haka kafimbo kanaweza kutuunganisha sote wazazi.
Kumbe sio kasiru kumchapia.
Na haka fimbo na wakabidhi wazazi wenzie.
Kwa hiyo hapa Silu akizingua atachapwa au?
Haruhusiwi kuchapwa, yani na maana hiyo waendelee kuwalea na watoto wake katika maadili mema.
Kwa hiyo hapa ni kanamaanisha malezi. Bwana Silu usije ukaenda.
Anza na
Kubwa.
Naam. Hao ni watumishi wa shule za Emau.
Ni halali wawe wengi maana ni shule za Yeah.
Emau. Ninamuona manager
wa shule za Wakati huo nikukumbusha tu ya kwamba decoration yote unayoiona humu ndani, kwa maana ya mapambo unayoyaona yaking'aa na kumeremeta, ni kazi ya mikono ya Madamu Muozia akiwa na kampuni yake inaitwa Muozia Decoration.
Emau.
Wako hapa hapa Chato Sekondari. Kwa hiyo kama utawahitaji
katika shule za Emau tumetoa product nyingine tena. Nataka niwakumbushe kwamba kuna product zingine nyingi sana hapo Emau.
Nilikuwa na feli hisabati ila sio hesabu. Kwenye hesabu nilikuwa vizuri ila hisabati nilikuwa mbovu sana. Twende kazi. Moja, riadha, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9, 20 na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Na 1 na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Hebu tulia kidogo kwanza. Umeshatulia? Umeshatulia? Hii kazi ni kubwa. Twende. Na 1 na 2 na 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Bana, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Wana fedha inayoshikika. Wana fedha inayoshikika shilingi 500,000. Na wamesema hawana neno la kusema. Sasa hela 500,000 tafadhali sana naomba itoke huko kwenye kapu ili tuendelee na maisha. Mama mko vizuri? Nyie kweli ni jeshi. Nimeelewa maana ya jeshi. Sasa sina mengi ya kusema na ninyi. Nitaomba tu wakati tunasalimiana na bi harusi na bwana harusi, wakati tunarejea tusalimiane basi na kwenye kapu kwako kaliko bakimo mfukoni. Studio wape muziki wakati wanapita kusalimiana na bwana harusi na bi harusi. Studio kamata kidogo. Kuna maelekezo mengine? Aha.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamaa bwana amenikimbizia kisemeo. Desturi na wanaishi kwenye mipaka iliyofungwa. Sasa sisi tumefungwa mle, kwa hiyo ni jamii. Na kwa kuwa jamii imegusa, na sisi ofisi huwa tuna utaratibu ketu, Marilama ndio maana ameleta kisemeo ili umma uwekwe vizuri. Huwa tuna kataratibu ka tripu za mawe mbili ili wa maharusi waanze maisha. Kwa hiyo kanaendelea kubaki vile vile. Niwaombe tu kwamba Siru harakisha kabisa kupata sehemu ya kuishi, kwa kuwa maisha ni nyumba. Tafuta ka sehemu jengapo ka mchungaji mambo alikuwa anasema hata kama ni kapango unaweza unaishi pale, lakini ni nyumba. Maisha yaendelee, mambo yanaenda vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Sisi tunawatakia maisha marefu, pendane ili mambo yaende vizuri. Naamini kwamba mtakuwa kwenye taasisi moja, mnafanya kazi pamoja. Naamini umoja wenu huo utaongeza chachu ya majukumu na utaongeza mshikamano. Bwana awabariki sana.
Amen. Kwa hiyo bwana harusi mkiwa tayari, nyie pelekeni tu kiwanja. Kama mtaweza kukibeba mkawapelekea. Mkibebe mpeleke, waambieni mwageni hapa mawe na mchanga. Basi mimi sina la ziada. Studio, naomba wape mziki wakati wanarudi, lakini watakapokuwa wakisalimiana na bwana harusi na bi harusi wakati wa kurejea, tutasalimiana kwenye kapu pia. Wakati huo Samaria naona wako tayari.
Namna hiyo
SDA Church mwe mkijiandaa pia.
Panapo upendo, vitu vyote ni sawa, hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo. Pendo, pendo, upendo, pendo, pendo, upendo, pendo, pendo, upendo,
Bwana, wao ni watu wa vitendo. Basi tukishamaliza kutoa zawadi, tuwe tukirejea taratibu kwenye siti zetu. Muda wetu sio rafiki sana, niombe na saa zingine na mimi kwa kukuomba tu samahani, na saa zingine zitaendelea inbox.
Furaha nyumbani, nyumbani pana furaha tele,
Muda hautoshi, tuko nje ya muda.
hapana machukizo, chukizo, maisha kamili. Furaha nyumbani, nyumbani pana furaha tele, hapana machukizo, chukizo, maisha kamili.
Kwa sababu ya muda, tafadhali naomba tu tuanze kujongea.
Furaha nyumbani, nyumbani, shauku ya mkeni, hatuweke katika vitendo Bwana.
Basi tuanze kurejea tafadhali, kama tumekamilisha zawadi zetu. Maneno mengine yataendelea inbox.
Ameidhinisha mkeo ni zawadi kutoka kwake, ameshuhudia mkiunganishwa.
Ongeza spidi, ongeza spidi.
Tuwahi kidogo. Muda si rafiki sana.
Hilo ni kanisa la Emau.
Hiyo toka nayo leo utalala umechoka. Wewe mwenyewe ni shahidi, Muyuga haiti.
Kati ya wanawake. Wewe wangu, Mungu kweli ameshapanga, hakuna yeyote atakayetutenganisha. Nitakutii
Namna hiyo, wakati huo mnajiandaa kuondoka
Hayawezi kuzimisha upendo ulio kati yangu nawe,
Tukishamaliza kutoa zawadi tafadhali tunageuka na mziki taratibu.
na geuka na muziki.
Tunarudi. Muda wetu sio rafiki sana.
Wakati huo watu wote wenye zawadi wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuleta zawadi zao. Na
Studio kamata kidogo. Asante sana wageni waalikwa, mko vizuri. Mama Gift uko vizuri. Uko vizuri. Madam Elisa uko vizuri. Na mama hapo, wow. Yasi wow. Mko vizuri hatari. Vijana wetu. Wanakamati wote, tafadhali chukua nafasi yako hapo nyuma ili utaratibu mwingine tukamilishe sasa.
Hayawezi kuzimisha upendo ulio kati yangu nawe, atazamaye kama alfajiri uliye mzuri.
Basi watu wa kamati, kwa heshima yenu, na vijana wanajongea taratibu kwa ajili ya kuwapatia zawadi wazazi. Ninanong'onezwa tu hapo kidogo kwamba ni kitambaa kikali cha suti kali. Wow, kwa goti makini sana. Asante sana, pokeeni zawadi ya vijana wenu. Wow, wow. Mambo ndio hayo, maisha mengine yaendelee. Asante sana wazee wangu, tunaweza kurejea. Basi niombe mama wa biharusi na baba wa biharusi ama mwakilishi wa baba wa biharusi, nanyi karibieni kwa ajili ya kupokea zawadi.
Suti kali. Mama, hiyo sio Teresa. Ni kitenge makini sana hicho. Jamani, vigelegele vya kutosha tafadhali. Asante sana, asante sana. Muishi milele. Mama usilie mama. Ndio hivyo tu, kuolewa kupo.
Jamani, mnaweza mkashangaa kwamba kwa nini walikuwa wamekataa kuja.
Jamani, kama bwana harusi angekuja angeandikiwa.
Ni pamoja na ushirikiano wa kamati hii. Hebu tupeni amina kubwa. Tunawashukuru sana pia kuja, tumewalika mmekuja, Bwana wabariki, na siku nyingine tukiwalika kumbukeni kuja. Basi nianze na kamati nyeti ambao hatujafika kule, lakini tuna uhakika tutakula. Haleluya. Kamati ya chakula, naomba tupunge mkono. Huyo anayepunga huyo ni mwenyekiti wa chakula, kamati ya chakula. Bwana awabariki sana. Mimi ninayezungumza hapa ni mwenyekiti wa kamati ya vinywaji. Nadhani kila mtu amekunywa, na ambaye hajanywa pia aje anitafute hapa ili tuweze kusawazisha mambo. Haleluya. Na kutoka hapa mambo yako vizuri. Niombe nikaribishe kamati ya mapokezi wapunge mkono. Kamati ya mapokezi, karibuni. Hiyo ni kamati ya mapokezi, wale wote wamepita mlangoni. Bwana akubariki sana. Kuna kamati nimemsahau hapa? Hapana. Basi nimkaribishe sasa mwenyekiti wa kamati apunge mkono. Bwana awabariki sana. Basi kama kuna kamati nimeisahau naomba mnikumbushe. Hakuna. Basi Mungu awabariki sana. Lakini namshukuru sana pia matroni ambaye ameweza kuwa pamoja nasi tumekamilisha hili zoezi. Bwana awabariki sana. Basi naomba kamati ya fedha iweze kutuwakilisha kile ambacho kileta hapa mbele, kile ambacho tumekiandaa kama kamati, zawadi ya maharusi wetu. Karibu sana. Basi kilichomo humu kuna kitu makini sana. Nadhani watakapofungua hapa maharusi wetu watakuwa na cheka wao peke yao. Haleluya. Kuna kitu makini sana. Basi mwisho ni mkaribishe sasa bwana harusi, kama kuna jambo lolote anaweza kulisema kwa ajili ya kamati hii na watu wote walioko hapa. Karibu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Binafsi ninawapenda sana na ninawiwa kusema ya kwamba hata ningezungumza kwa namna gani isingetosheleza kulipia kile ambacho mmekifanya. Mmeniheshimisha vya kutosha, mmetoa muda wenu, mmetoa fedha zenu. Mahali fulani zilikuwa zikihitajika kwa ajili ya majukumu ya kifamilia, lakini kwa sababu ya upendo wenu Mungu awabariki sana. Niwashukuru kamati kwa kuwa pamoja nami hata wakati ule ambapo nilionekana kupungua, mlinitia moyo. Mungu awabariki sana. Ni washukuru wageni wote waalikwa mlio kusanyika hapa kwa ajili ya tukio hili. Mungu awabariki sana. Nilipita majumbani mwenu tulipowaomba mfanikishe sherehe hii, mlifanya. Jamani, Mungu awabariki sana. Lakini pia kwa upekee nipende kutambua mchango wa mwenyekiti wetu wa kamati, Mzee Yona Buhiri. Mungu akubariki sana wewe pamoja na familia yako. Mzee huyu amekuwa akitubariki na pale Imao ameshikilia kamati nyingi. Bila shaka wengi waliooa kuanzia mwaka jana mpaka leo, huyu mzee ameendelea kuwa mwenyekiti wa kamati na tumeona mambo yameenda vizuri. Mungu akubariki sana na uishi milele kwa kadri ya mapenzi ya Mungu. Lakini zaidi sana ndugu zangu, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wakwe zangu pamoja na shemeji zangu ambao nao pia wametoa muda wao na mali zao na fedha zao, lakini zaidi sana kwa kutuheshimisha mimi na mke wangu kipenzi. Mungu awabariki sana. Ninajua ni kwa sababu tu ya upendo ndio maana mko hapa, hamkutakiwa kabisa kuwa hapa kwa sababu ya kile ninachokifahamu. Lakini zaidi sana basi itoshe, ninawaombea Mungu wetu azidi kuwapatia faraja, amani na utulivu katika kipindi hiki.
Tumehitimisha zoezi hili, lakini tunaendelea kuwaombea. Mtakapokuwa mkirudi nyumbani pia tunawakaribisha nyumbani kwetu. Bwana asifiwe sana. Kwa upekee sana nipende pia kushukuru upande wa wazazi wangu. Ni kweli kama walivyosema, inatosha kuwashukuru. Kwa mtu mzima itoshe kuwashukuru. Bwana asifiwe sana. Ninazungumza haya kutoka ndani ya moyo wangu. Wameonyesha upendo wa kishujaa kufika hapa. Mungu awabariki sana wazazi wangu. Mama yangu ni mgonjwa kwa muda mrefu, hata hapa ameniheshimu sana, mimi pamoja na mke wangu, lakini pia kwa kutambua mchango wa kamati pamoja na ndugu wengine mliohudhuria hapa. Mama, Mungu akubariki sana na ninakutakia afya njema. Hata hapa amejitahidi kuwepo, lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Zaidi sana ndugu zangu, nipende kuwashukuru nyote. Sina maneno mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kuwakaribisha katika nyumba yetu mpya, lakini zaidi sana muendelee kutuombea. Sisi ni wachanga na ndoa hii haijawahi kuwepo, ndipo imeanza. Haiwezi kufananishwa na ndoa zingine, lakini tunaombea jamani, muendelee kutuombea. Tunawashukuru majirani zetu, tunashukuru familia ya Mzee Mkapa kwa namna ambavyo mmetuhudumia. Asante sana kwa jamii ya Emau, Mungu awabariki sana. Mchungaji wa Mbeya, tunakushukuru sana. Kwa upekee sana familia ya Mzee Clemens Rugamba pamoja na Mwalimu Jefta James. Mwalimu Jefta James, mahali ulipo unaweza kupunga mkono. Bwana akubariki sana. Huyu bwana ndiye aliyeanza kunipeleka kwa Mzee Rugamba, na nimshukuru Bibi Johari pamoja na babu kwa namna ambavyo walitupokea na kutupatia maelekezo yanayostahili mpaka leo umeona hili limetokea. Jamani, Bwana awabariki sana. Mimi kijana wenu ninawapongeza sana kwa kitendo hiki cha kishujaa na kwa upendo. Zaidi sana ninatamani siku moja nasi tuweze kuwa familia yenye mfano bora katika kanisa, katika jamii na katika taifa kwa ujumla. Mungu awabariki sana, muendelee kutuombea, nasi tunawatakia maisha mema mnapoenda kushiriki katika tukio lingine lililoko mbele yetu, lakini zaidi sana mrudipo majumbani mwenu, Mungu awatangulie. Haleluya. Basi tuweze kusema hivyo, nashukuru sana. Asante. Basi mama hapa amesema kama mnavyoona sisi watoto wenu tunao zawadi kidogo hapa kwa ajili ya kamati. Zawadi haijalishi ukubwa wake wala udogo wake, ila ni namna ya moyo uliotoa. Sisi tunawashukuru sana kwa ajili ya hili. Basi tuwakaribishe viongozi muweze kupokea. Na nikumbushe tu, baada ya kukabidhi zawadi hizi, bibi yetu Johari Clemens mahali alipo, bibi yetu kipenzi, mshauri mzuri, ana jambo limesahaulika. Tunaweza tu kuwaomba kwa heshima yenu muweze kumkaribisha azungumze jambo. Asante sana. Kiti kwa kubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili ambalo Mungu amelipatia kibali na hatimaye katika siku ya leo na tarehe ya leo kimeweza kutimia, jina lake lipewe sifa. Nina kila sababu ya kushukuru umma huu wote ulio katika ukumbi huu. Nasema asanteni sana kwa kutumia muda wenu, mali zenu katika kuwawezesha na kuwapongeza vijana wetu. Lakini kama haitoshi, kuna jopo kubwa la kamati. Mungu awabariki kwa kila mlichotoa, nguvu, muda, maarifa na fedha pia. Mungu awabariki. Lakini wajukuu zangu, mimi bibi jamani, wajukuu zangu nawapenda sana, ninawapongeza sana sana sana. Ningeweza kuongea mengi, lakini nawapa ahadi moja, nitadumu kuwaombea.
Amina.
Huyu ni mke mwenzangu, ameniacha mimi japo ananibana sana.
Kuonyesha sina wivu, bibi yangu, sina wivu na wewe. Naomba nikabidhi zawadi. Kuna babu na
Asante sana mke mwenzangu. Mimi nafurahi kwa vile umeniacha peke yangu. Mume atabaki kuwa wangu na wewe nimekukabidhi kwa siri. Ubarikiwe.
Amina. Basi nimkaribishe mwenyekiti wa chakula ili aweze kutupa maelekezo ya chakula, na baada ya hapo atatuongoza kwa ombi la mwisho na kisha tutakuwa tumemaliza sherehe yetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Umefika wakati ambao kila mtu aliutarajia. Kila aliyekuja hapa alitarajia wakati huu ufike. Na kwa sababu wakati maalum umefika, niwaombe kila mmoja wetu aliyekuja, kama umebahatika kuwa na chumba cha pili katika tumbo lako, ni muda wa kufungua chakula kilichokiandaa, kisha watarudi mahali pao pa kukaa na watapata chakula. Lakini pia tuna wageni upande wa bibi harusi watafuatia nyuma ya maharusi wetu, na kisha upande wa bwana harusi watafuatia, na wageni wengine sasa tutafuata nyuma yao, lakini utaratibu uzingatiwe.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, shampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, shampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Hapana, tunataka tujue
Yuko wapi?
Uni mzuri twaendana. Je, uko single? Hapana, Uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo.
Uni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Uni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uni twaendana.
Sikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki vige.